Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la sayansi za afya podcast, na hii ni season 1 episode 6. Leo tutakuwa tuna sehemu ya maswali na majibu na tutajadili zaidi yale masuala yaliyotufikia kuhusu episode 1, hasa kupitia barua pepe, mitandao ya kijamii kama TikTok, Instagram pamoja na mtandao wa YouTube. Na tutakuwa tuna baadhi ya maswali ambayo tutayajibu kwa sababu mengine tayari tumeshayajibu kupitia moja kwa moja au kupitia inbox. Kwa hivyo tutatumia utaratibu wa kusoma swali na mtu aliyetuma swali hilo. Kwa kuanzia na swali la kwanza, linasema hapo zamani katika tiba za kibiolojia au hii ni biomedical treatment, umesema ziligundulika chanjo, dawa na upasuaji. Naomba mifano ya dawa na chanjo zilizogunduliwa. Jina lake ni Amos JF kutoka Misungwi, Tanzania. Baadhi ya chanjo zilizogunduliwa ni chanjo ya ndui ambayo jina jingine unaweza kaita chanjo ya smallpox. Iligunduliwa na Edward Jenner mwaka 1900, mwaka 1796. Chanjo nyingine iliyogunduliwa ni chanjo ya polio mwaka 1955 na Albert Sabin. Dawa zilizogunduliwa, dawa maarufu iliyogunduliwa muda huo ni dawa ya penicillin iliyogunduliwa mwaka 1928 na mgunduzi alikuwa ni Alexander Fleming, ambayo hii ilitibu magonjwa ya homa ya mapafu kama pneumonia na vitu vingine. Lakini pia kuna ugunduzi karne ya 17 wa dawa kama quinine iliyotokana na mmea unaitwa cinchona, na hii ilitumika kutibu malaria. Lakini pia kuna ugunduzi wa dawa ya morphine ambayo iligunduliwa na Frederick Steiner mwaka 1804. Dawa ya aspirin kwa ajili ya maumivu iliyogunduliwa na Felix Hoffmann mwaka 1897. Swali la pili inasema kabla ya vita kuu ya pili ya dunia ni majanga gani ambayo yalikumba dunia na kudhihirisha wazi udhaifu wa biomedical model katika afya? Kabla ya vita kuu ya pili ya dunia, kati ya majanga ambayo yaliitikisa dunia na kuonesha kwamba panaweza pakawa na uhitaji mkubwa zaidi wa model nyingine ya matibabu zaidi ya biomedical model ni mwaka 1918 kulikuwa kuna mlipuko wa mafua makali, Spanish flu inaitwa, iliyo watu zaidi ya milioni 50 kipindi kile. Lakini pia kuna ongezeko la vifo vinavyotokana na ugonjwa wa TB au kifua kikuu pamoja na malaria. Kwa hivyo ni kati ya vitu ambavyo vilionyesha kwamba kuna uhitaji wa mtazamo mpya au tofauti zaidi katika matibabu kuliko huo wa biomedical model. Swali la tatu, tofauti na Dr. George Engel. Je, wapo wengine walioibua mijadala ya mapendekezo kuhusu tafsiri za afya? Huyu anaitwa Emerson BM kutoka Kisumu, Kenya. Okay. Baadhi ya watu ambao walikuwa na mijadala mbalimbali kuhusu mapendekezo ya tafsiri za afya, kuna mtu anaitwa Talcott Parsons ambaye alikuwa na mapendekezo kuhusu mjadala au tafsiri za afya. Kuna kitu alikitafsiri kinaitwa sick role, ambayo hii ni mtazamo au matarajio ya jamii kwa mtu ambaye anaumwa. Lakini pia kuna mtu anaitwa Eli Ivan ambaye alikuwa na mtizamo au alizungumzia kitu inaitwa iatrogenics au madhara au athari zinazotokana na tiba. Tiba zinaweza zikaleta madhara. Kwa mfano, mtu anaweza akatibiwa na kutokana na matibabu yale akapata madhara, hizo iatrogenics ndo zinaitwa iatrogenics. Kwa hiyo huyo mtu alikuja na tafsiri ya jambo kama hilo na tafsiri zingine ambazo zipo. Swali namba 4, can you tell us about the founding of WHO in 1948? Were there specific events or health crisis like the aftermath of World War II that highlighted the need for global health organization? Huyu anaitwa Megan R kutoka Massachusetts, US. Ndugu yangu Megan, tayari tushazungumzia tayari mambo ambayo yalichochea au yalikuwa yanaonesha uhitaji wa Wa kubadilisha namna tunavyoitizama afya. Hapo tumezungumzia mlipuko wa mafua makali, Spanish flu mwaka 1918. Tumezungumzia ongezeko la vifo vinavyotokana na ugonjwa wa TB na ugonjwa wa malaria ambavyo vilizidi zaidi wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. So haya maswali kama ingekuwa yanaulizwa maybe wazi kupitia comments au chats za wazi, basi ungekuwa umeshaona kwamba swali hilo limejibiwa tayari. Otherwise haya ni maswali ambayo yalikuja mengi kwa barua pepe na inbox, kwa hiyo mwisho wa siku mtu hawezi kujua swali fulani lilishaulizwa au limeshajibiwa. Okay, lakini kiachana na swali hilo, swali namba 5 inasema how much initial funding did WHO receive when it was established and which countries were the first to contribute? Huyu anaitwa Donald CJ kutoka Helsinki, Finland. Okay, mwaka 1948 shirika la afya duniani lilipoanzishwa, bajeti yake ilikuwa ni karibia dola za Kimarekani au takriban dola za Kimarekani milioni 1.2, USD 1.2 million. That is the initial contributions, and it was done by US. Most of the countries were from US and UK. Nchi nyingi ambazo zilichangia zilikuwa ni kutoka mataifa ya Marekani, lakini pia mataifa ya Ulaya. Okay. How many member states were there when WHO was first established and how many are there today? Okay. So huyu anaitwa Musa KM kutoka Mbarara, Uganda. Anaulizia ni nchi ngapi zilikuwepo mwanzo wakati shirika la afya duniani linaanzishwa na ngapi na leo zimefika au mpaka sasa hivi zimefika nchi ngapi? Mwanzo kabisa wakati shirika la afya duniani inaanzishwa, ilikuwa ni nchi 61 karibia, na mpaka sasa hivi zimefika nchi 194. So when it was established it was almost 61 countries and now it is almost 160, 190, sorry, 194 countries. Mwanzo tu shirika la afya duniani lilipoanzishwa lilipata changamoto gani kubwa? Huyu anaitwa Maundi GT kutoka Nachingwea, Tanzania. Okay, Mr. Maundi. Shirika la afya duniani lilipoanzishwa mwanzoni kabisa, changamoto kubwa zilikuwa ni changamoto za rasilimali fedha pamoja na rasilimali watu, lakini pia ushirikiano wa kimataifa ulikuwa hafifu kutokana na kwamba palikuwa na migogoro mingi ya kisiasa na migogoro ya kivita, aidha vita vya wenyewe kwa wenyewe au athari za kivita zilizotokana na vita kuu ya pili ya dunia, yeah, pamoja na masuala mengine. Okay. What is the significance, swali namba 8, what is the significance of World Health Day and how does it contribute to the rising of awareness on health issues globally? Huyu anaitwa Hakim JR kutoka Eldoret, Kenya. Huyu anaulizia ni umuhimu wa siku ya afya duniani na unachangia vipi katika kuibua awareness, kuibua uelewa na kujitambua kwa watu katika masuala mbalimbali ya afya. Kwanza kabisa, siku ya afya duniani ambayo inasherekewa kila mwaka au inaadhimishwa kila mwaka tarehe 7 April, tarehe 7 April, tarehe 7 mwezi wa 4 kila mwaka inasherekewa au inaadhimishwa siku ya afya duniani. Hii ni siku ambayo shirika la afya duniani lilianzishwa. Kwa hiyo ni kama kuadhimisha siku ambayo shirika la afya duniani lilianzishwa. Na umuhimu wake hii siku ni kwamba kila mwaka kunakuwa kuna theme au kuna maudhui mbalimbali yanatolewa. Na kila mwaka maudhui yanakuwa yanabadilika ili kuleta chachu katika sekta na idara mbalimbali za afya. Kwa mfano, mwaka 2025 au mwaka huu ambao ndo tuko, theme yake ilikuwa ni Health Beginnings and Hope for Future, focusing on maternal and newborn health, ambayo hii or this theme au maudhui hayo yalikuwa ni maana yake ni kwamba unaweza ikatafsiriwa kama mwanzo mwema wenye matumaini Uliotizamia afya ya mama na mtoto. Kwa hivyo kauli mbiu kama hiyo au theme kama hiyo inasaidia hasa kueneza ujumbe, kueneza jumbe mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya na kuleta mwamko ili kuchochea mabadiliko katika huduma za afya. Kwa mfano kwa mwaka huu ilikuwa inatizamia zaidi mama na afua zinazotolewa kwa ajili ya mama, huduma ya mama na mtoto. Okay. Natumaini nimekujibu sawa. Swali namba 9, katika kipindi cha karne ya 19 watu walikuwa na mtazamo gani kuhusu maambukizi ya magonjwa na namna ya kuyatibu? Huyu anaitwa Amara SK kutoka Unguja, Tanzania. Okay. Katika karne ya 19 watu walikuwa na mitazamo mbalimbali kuhusu maambukizi ya magonjwa na namna ya kuyatibu, lakini mitizamo mingi ilikuwa bado katika hali ambazo ni duni, na hata matibabu yenyewe yalikuwa bado katika hali ambazo ni duni ukilinganisha na sasa. Kwa mfano, au mfano mzuri au mfano maarufu ni ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria umekuwepo miaka mingi na umeua watu wengi sana na kusababisha matatizo makubwa. Lakini kwa mwanzo kabisa watu walikuwa wanadhani kwamba ugonjwa wa malaria umetokana na hewa chafu. Ukitizama neno malaria limetokana na muunganiko wa maneno mawili ya Kiitaliano ambayo ni mal na araya. Kwa hiyo mal ni chafu, araya ni hewa. Kwa hiyo malaria ni hewa chafu. Wao walikuwa wanadhani kwamba, watu zamani walikuwa wanadhani kwamba ugonjwa huu unatokana na kuwepo kwa hewa chafu. Baadhi ya magonjwa mengine yalikuwa yanaonekana kwamba yametokana na watu kurogwa au pepo mbaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni imani ambazo ni au fikra ambazo ni potofu na zilikuwa zinasababisha kuzorota au kudorola kwa chachu za kutafuta tiba kwa ajili ya magonjwa kama haya, jambo ambalo kwa sasa hivi naona limepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini baadhi ya sehemu na baadhi ya imani zetu bado zinaendeleza fikra kama hizo, jambo ambalo linakwamisha au linazorotesha matibabu na afua za kuboresha afya. Okay, swali namba 10. Baada ya kuanzishwa kwa Shirika la Afya Duniani mwaka 1948, ni mabadiliko gani muhimu yaliyojidhihirisha katika miongozo ya matibabu na udhibiti wa magonjwa ya milipuko duniani? Swali zuri. Huyu anaitwa Wambui NM kutoka Nairobi, Kenya. Okay, baada ya kuanzisha Shirika la Afya Duniani mwaka 1948, mabadiliko muhimu katika miongozo ya matibabu kwanza ilikuwa ni upangaji wa kimataifa wa chanjo. Kwa hivyo kuna mipango ya viwango vya kimataifa vya utekelezaji wa chanjo, ni chanjo gani zipewe kipaumbele kwa magonjwa gani na vitu kama hivyo. Kwa kuna mikakati ya kimataifa kwa pamoja. Lakini pia ushirikiano wa kimataifa kupambana na milipuko ya magonjwa kama vile malaria, homa ya manjano, Ebola, pamoja na ukitizama ugonjwa kwa mfano kama yaliyotokea hivi karibuni kama Uviko 19, unaona kwamba kuna juhudi za kimataifa kwa pamoja kukabiliana na magonjwa kama hayo. Kwa hivyo hayo ni maswali 10 ambayo nimeyapitia kwa haraka haraka na natumaini nimetoa majibu ambayo kwa kiasi fulani yanaridhisha au yanatosheleza kwa wale ambao wanakuwa wameulizwa maswali kama hayo. Sasa kitizama, najua mtakuwa mmeuliza maswali zaidi ya hayo. Yameulizwa maswali mengi zaidi ya hayo. Timu ambayo ilikuwa inakusanya maswali na kuyapitia imeleta maswali mengi zaidi ya hayo. Lakini tunapata changamoto kidogo kwa sababu maswali mengi unakuta kwamba yanakuwa yanajirudia. Kwa mfano maswali ambayo yametumwa kwa barua pepe, kuna baadhi ya maswali unakuta limeshaulizwa alafu linaulizwa na mtu mwingine, lakini kwa sababu barua pepe inakuja moja kwa moja na haionekani kwa watu wote, basi yule mtu aliyeuliza hawezi kujua kama swali hilo lishaulizwa au tayari limeshajibiwa. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo tunaipata. Kwa mfano maswali kama haya yangekuwa yameulizwa moja kwa moja wazi kwenye comments au kwenye chats za wazi ambazo na watu wengine wanaona, ingesaidia basi watu wasirudie tena kuuliza maswali kama hayo. Otherwise yote ni mema na yote ni mazuri, na tunatumaini kwamba kwa wale ambao maswali yao hayakujibiwa Kupitia kipindi hiki au kupitia episode hii yataendelea kujibiwa kupitia inbox au kupitia barua pepe za mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kuandaa maudhui haya, kukusanya hayo maswali na kutuandalia darasa hili, ningependa kusema asante. Tunashukuru sana na tunakaribisha maoni na maswali ya ziada kama yapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.